Umeniachilia. Kama niliokotwa vitu likafungwa kama ndondocha ya mtu fulani, sasa ninaamuru theluji kutoka mbinguni ishuke kwa ajili ya kwenda kuyayusha haya mapepo na haya maneno yaliyonenwa ndani ya hiyo apron kwa jina la Yesu. Kama jina langu limewekwa huko huko sokoni, yaanze kuyayuka kuanzia sasa. Masoko yote makubwa ya nchi ya Tanzania, kwa waganga wote, wanajimu wote, wachawi wadogo, wachawi wakubwa, waganguzi wote, tunaamuru theluji ishuke kutoka mbinguni. Sema ishuke, sema theluji ya moto, sema theluji ya moto, sema theluji ya moto. Fanya hivi, umefumba macho, sema theluji ya moto, theluji ya moto, theluji ya moto. Sema ikayeyushe, ikayeyushe ile hirizi, jina la watoto wangu litoke huko, jina la huduma ya Mispa itoke huko, roho ya kifo, roho ya mauti itoke huko, mauti ya kuishiwa itoke huko. Fanya tu hivyo. Theluji, theluji ya moto kutoka katika serikali ya ufalme wa mbinguni. Ile theluji inashuka, theluji ya moto inayeyusha. Nyanyua mikono yako, simamisha mahali pamoja, inayeyusha. Sema inayeyusha, sema inayeyusha, sema inayeyusha, sema inayeyusha popote ulipokamatiwa kwa jina la Yesu. Sema yeyuka. Sema magonjwa yaliyokuwa ndani yangu, mapepo yaliyokuwa ndani yangu, sema toka, sema toka, sema toka, sema toka. Msaidie mama babu hapo. Sema toka, sema yanayeyuka, sema yanayeyuka, haya mapepo yanayeyuka, sema yanayeyuka, sema yanayeyuka, sema mikosi, sema inayeyuka, sema inayeyuka, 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 inayeyuka. Ndio, ndio, msaidie huyo mama, ndio, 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 msaidie tu, ndio, hapa inayeyuka, unapokea nguvu ya uponyaji. Ndio, hapa. Sema inayeyuka, sema inayeyuka, sema msaidie huyo, sema inayeyuka, sema inayeyuka, sema inayeyuka. Rudi kwenye viti. Waache tu, waache hao. Hao walioanguka waache wakae. Wewe kaka njoo. Mwambie mama asubiri hapo, kaa hapo. Chukua ufunguo, ukiingia pale chumbani kwangu hivi kuna mama mwingine kaa hapo, chukua nenda. Hebu nyanyua mikono yako juu. Nyanyua namna hii. Baba, katika jina la Yesu, kila mtu aliyokanyaga hapa siku ya leo anahitaji baraka za kutosha, anahitaji kufunguliwa pande zote nne. Kila aliyofungwa na mzazi au jirani au mjomba, popote alipokufunga, Bwana anaenda kukufungua. Amefunga usiweze kujenga, neema ya kujenga imekuja. Watu wa karibu wamekufunga usiweze kusonga mbele, au watoto wako. Leo Bwana amekata hizo kamba na umefunguliwa kwa upya. Ndio, wengi wamekamatiwa pesa zao, wengi wamekamatiwa pesa zao, wengi wamekamatiwa pesa zao.
Ndio, wamekamatiwa watoto wao. Watoto wamekuwa wakitaabika kwa sababu ya watu waliookota vitu. Kamata, kamata huyo mama. Kwa sababu ya watu waliookota vitu. Ndio. Ndio. Watoto wako wanatoka huko, watoto wako wanang'olewa huko kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya mikosi haitakuwepo tena. Anga lote limejaa damu ya Yesu. Ndio. Waliopoteza biashara kabisa, biashara imezimika, haina mwelekeo, njoo. Usije kama bado unayo. Biashara imezimika, haina mwelekeo. Ulikuwa una mashine ya jambo fulani, sasa haifanyi kazi tena, kwa sababu kuna watu wamesimama kidedea. Kama una kitambaa kitoe kichwani.